Ukiota miguu yako imefungwa, imejeruhiwa, ama umeshikwa miguu, ama umechanjwa, umewekewa alama fulani kwenye miguu yako, ujue ya kwamba basi nafsi yako iko hatarini, nafsi yako imekamatwa, nafsi yako iko kifungoni, nafsi yako inawindwa na adui. Ukiona ya kwamba miguu yako imefungwa ama umeshikwa miguu ama umewekewa alama yoyote katika miguu yako, ujue kabisa kwamba, ama miguu yako imejeruhiwa, ujue kabisa kwamba nafsi yako ipo katika hatari, nafsi yako inafanyiwa uharibifu, nafsi yako imekamatwa na adui. Neno gani linaweza kututhibitishia jambo hili? Ni neno ambalo tunaweza kulipata katika vitabu mbalimbali, lakini kitabu cha kimojawapo ambacho kinaweza kututhibitishia ni kitabu cha Zaburi ya 56 sura ya 56 mstari wa 6. Zaburi ya 56 mstari wa 6. Zaburi 56 mstari wa 6. Hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameiotea nafsi yangu. Hawa watu wamekusanyika, wanaangalia nyayo za huyu mtu, lakini wanachokiwinda sio nyayo, wanachokiwinda ni nafsi ya huyu mtu. Maanake ukiona sasa watu wameshika nafsi yako, ukiona sasa watu wameshika miguu yako, ukiona sasa watu wamefunga miguu yako, ama umeona miguu yako imewekwa alama, ama miguu yako imejeruhiwa, maanake sio tu miguu, lakini ni nafsi yako ndio imeshambuliwa, nafsi yako ndio inawindwa, nafsi yako ndio imewekewa kitu ambacho sio sahihi, sio cha kimungu. Kwa hiyo lazima uikomboe nafsi yako. Lakini pia ushahidi mwingine wa jambo hili tunaupata katika Zaburi ya 57 mstari wa 6. Zaburi 57 mstari wa 6 anasema hivi: wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu imeinama. Maseketeleboshanda. Kwa hiyo wamenasa miguu, lakini nafsi ndio imeathirika. Maanake utakapoona kwamba miguu yako kwenye ndoto unaona imekamatwa, imenaswa na wavu ama imefungwa na kamba, maanake ni nafsi yako imepewa hali ya ukiwa, nafsi yako imepewa hali ya huzuni, nafsi yako imeletewa kitu ambacho itafanya isichanue, isifurahi, isistawi, isiweze kuwa na furaha ya kimungu, isiweze kushughulikia mambo ya kimungu na kusonga mbele. Lakini ushuhuda mwingine tunaupata katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 13 mstari wa 27 na 28, lakini pia nitakusomea Ayubu ya 33 mstari wa 28. Nitakusomea vitabu Ayubu katika sura mbili tofauti. Ayubu sura ya 13 mstari wa 27 na 28, alafu Ayubu sura ya 33 mstari wa 28. Tuanze na Ayubu 13 mstari wa 27 na 28. Kuna kitu pale ambacho kitatusaidia kupata maarifa. Ayubu 13 inasema hivi: waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuzunguka nyayo za miguu yangu, nijapokuwa ni kama kitu kilichooza, kilichosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo. Kumbuka kwenye ile Zaburi walipokuwa wametega wavu kwa ajili ya kunasa miguu ya Daudi, Daudi alisema nafsi yake iliinama, nafsi yake ilinyongea, nafsi yake ilisinyaa. Hapa na huyu naye Ayubu anatuambia kwamba miguu yake wameitia kwenye mkatale, wameifunga miguu yake, wameiwekea alama miguu yake. Anapojiona yeye anajiona kama kitu kilichooza, kilichosinyaa, kitu kisichofaa kwa lolote, kama vazi lililoliwa na nondo. Lakini ukienda kusoma sasa 33 mstari wa 28 itakufafanulia zaidi ya hichi ambacho tumekisoma hapa. 33 mstari wa 28, 33 mstari wa 28, 33 mstari wa 28 inasemaje? 33 mstari wa 28 inasema hivi: yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni, na uhai wangu utautazama mwanga. Sikiliza, kule anatuambia kwamba miguu yake ilifungwa kwenye mkatale, miguu yake iliwekewa alama, lakini Mungu alipomkomboa Ayubu anasema yeye Mungu ameikomboa nafsi, sio miguu, ameikomboa nafsi. Kwa hiyo ile kuona kwamba miguu yako imechanjwa, miguu yako imewekewa alama, miguu yako imefungwa, ni kiwakilishi cha nafsi yako jinsi kilivyo, kwamba inakuonyesha. Kwa hiyo Mungu akija haji tu kukomboa miguu, anakuja kukomboa nafsi yako, ili isiwe shimoni, ili isiwe kwenye uharibifu, ili isiwe gizani, ili uhai wako utazame mwanga, uhai wako ustawi, upate direction mpya, uweze kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. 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 Lakini nataka nikwambie, unapoota ndoto kama hizo, si swala la kuogopa, si swala la kuogopa, bali ni swala ambalo Mungu anakupa taarifa, Mungu anakuonyesha lugha ya picha ili uingie kwenye maombi kukomboa nafsi yako, kukomboa nafsi yako, kukomboa nafsi yako, kukomboa nafsi yako. Na mimi ninakuombea tu katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ikiwa nafsi yako ilikamatwa, ikiwa nafsi yako iliharibiwa, ikiwa nafsi yako iko shimoni, ikiwa nafsi yako imewekwa mahala popote pa giza, mahala popote kama kwenye makaburi, ikiwa nafsi yako inawindwa na mafahali, wale mang'ombe, wale manyati, ile pembe, zile falme za giza, leo Bwana aingilie kati, aangushe kila ufalme wa giza, aangushe kila wakuu wa giza, aangushe kila mamlaka ya nguvu ya giza, aangushe kila mapepo yanayosimama kinyume ili kuwinda hiyo nafsi yako, aangushe kila hila anayoitumia adui. Bwana aingilie kati, akutoe kwenye shimo la uharibifu. Bwana aingilie kati, akuangazie nuru ili utoke kwenye hilo giza. Bwana akupe direction ili uweze kufikia maono yako, ufikie ndoto zako. Mara popote ambako nafsi yako imefanyiwa uharibifu, imeingiziwa vitu vya uovu, ninaachilia damu ya Yesu kuondoa huo uovu. Ninaachilia damu ya Yesu kuondoa manguvu ya giza. Naachilia damu ya Yesu kuikomboa hiyo nafsi na kuitoa kifungoni katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninavunja kila mamlaka ya yule mwovu shetani, ninavunja kila madhabahu ya yule mwovu shetani, ninabomoa falme zake katika jina la Yesu. Kila huzuni iliyotiwa kwenye nafsi yako ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Kila roho ya kusinyaa, kila roho ya kukata tamaa, kila roho ya kuinama, roho ya kukata tamaa huwezi kuendelea na hiyo huduma, roho ya kukata tamaa huwezi kuendelea na hiyo biashara, roho ya kukata tamaa huwezi kuendelea na hiyo ndoa, kwa sababu nafsi yako imewekewa vitu vya adui vinavyokuonyesha kwamba haiwezekani. Ninakomboa nafsi yako, ninakomboa nafsi yako, ninakomboa nafsi yako. Ninakuitia Roho wa Bwana hapo ulipo, ninamwalika Roho wa Bwana hapo ulipo, ninamwalika Roho wa Bwana hapo ulipo, ninamwalika Roho wa Bwana akutie nguvu ya kusimama, akutie nguvu ya kusimama. Imeandikwa ya kwamba hatoiacha nafsi yetu kuzimu, wala hatoacha mtakatifu aone uharibifu. Mungu aitoe nafsi yako kuzimu. Mungu aondoe uharibifu ambao adui amekuwekea katika jina la Yesu. Mungu akutoe kwenye shimo la uharibifu na kukusimamisha katika mwamba wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Silaha anazozitumia adui kuteka nafsi yako tunaziteketeza kwa moto, maana imeandikwa, kila silaha itakayoelekezwa kwa watakatifu wake haitofanikiwa, na kila ulimi ulioinuka utahukumiwa kuwa mkosa. Kila ulimi uliotamka mabaya juu ya nafsi yako ninaufunga, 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 ninaunyamazisha, ninaunyamazisha, ninaukata, ninaunyamazisha kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Mfalme, asante kwa ajili ya mwanao, asante kwa ajili ya ukombozi wa mtumishi wako, asante kwa ajili ya yule mtu ambaye Bwana Mungu wa majeshi amesikia sauti yangu majira haya, maana kuna ukombozi unakwenda kuukomboa. Asante Yesu. Na kama kuna madhara yoyote yalikuwa kwenye yamesababishwa na nafsi yake kutekwa, ikiwa kuna uharibifu wowote ambao ulishafanyika kwenye nafsi yake, Baba ninaponya, ninaondoa hiyo sumu iliyoingia kwenye nafsi yake, ninaondoa hiyo sumu iliyoingia kwenye nafsi yake, ninaondoa hiyo sumu iliyoingia kwenye nafsi yake, naondoa hiyo sumu iliyoingia kwenye moyo wake, ninaondoa hiyo sumu iliyoingia kwenye mwili wake, naondoa hiyo sumu na madhara yote yaliyotokana na yule mwovu, ninayaondoa katika jina la Yesu, ninayaondoa katika jina la Yesu. Baba Mungu wa majeshi, imeandikwa katika kitabu cha Yoeli ya kwamba utaturejeshea miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu. Baba, muda aliopoteza kukaa kifungoni, muda aliopoteza kuzunguka mahali pamoja hapo kwenye giza, muda aliopoteza kukaa mahala ambako si pa kwake, leo Bwana ukamrejeshea miaka iliyoliwa na nzige, baraka ambayo alitakiwa kuipata mwaka jana, mwaka juzi, lakini akashindwa kwa sababu nafsi yake ilikuwa imekamatwa. Baba, ukamrejeshea maradufu, maana neno lako linatuambia ya kwamba katika kitabu kile cha Ayubu, kwa sababu Ayubu alikaa kifungoni katika uteka wa adui shetani, katika lile shimo ambalo adui alimtumbukiza, ulipomkomboa ulimpa mara mbili ili kufidia muda aliopoteza, tena ulimpa vilivyo bora zaidi. E Bwana Mungu wa majeshi, mtu huyu anayesikia sauti hii ukamrejeshee mara mbili ya vile alivyopoteza katika jina la Yesu. Yakatorobo shantara baba, ninaitakasa miguu yako, ninaitakasa miguu yako, ninafuta alama, ninafuta alama, ninafuta alama ambazo adui alikuwa ameweka kwenye nafsi yako, adui alikuwa ameweka kwenye miguu yako ili kutambulishwa kwamba wewe ni mtumwa wake. Ninafuta hizo alama, ninafuta hizo alama, ninafuta hizo alama, ninafuta hizo alama kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye miguu yako, naachilia damu ya Yesu kwenye miguu yako, naachilia damu ya Yesu kwenye miguu yako, naachilia damu ya Yesu kwenye miguu yako. Ninakomboa hiyo miguu yako, ninakomboa nafsi yako, uende mbali. Vizuizi vilivyokuwa vinakuzuia viondolewe katika jina la Yesu. Yesu. Asante Bwana. Kuna wengine wakati tumekuwa unaomba, wakati umekuwa umeomba, ama wakati naomba mimi, Wakati unanisikiliza, unasikia miguu yako inawasha, unasikia miguu yako kama inauma, unasikia kama kuna kitu kwenye miguu yako inatembea, hiyo ni ishara ya kwamba Mungu anathibitisha neno lake ya kwamba kuna vitu ambavyo adui amefanya kwenye miguu yako, kuna vitu ambavyo adui amefanya kwenye miguu yako, kuna vitu ambavyo adui amefanya kwenye miguu yako, lakini Bwana anaingilia kati, anakomboa. Lakini Bwana anaingilia kati, anakomboa. Maya nderebo saka, anaondoa vilivyowekwa kwenye miguu yako, anang'oa mapando ya adui, anang'oa mapando ya adui. Oh, shataraba seke, anaachilia moto, anaachilia moto, anaachilia moto, anakomboa hiyo miguu katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Bwana, asante Mfalme, asante Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa sababu ya muda, inabidi tuishie hapa kwa siku hii ya leo. Tukipata muda, Roho Mtakatifu akituruhusu, tunaweza kupata wasaa mwingine tena wa kujulishana mawili matatu yanayohusiana na maisha yetu kwa ujumla. Na vile Roho atakavyotuletea somo lake ndivyo tutakavyoenenda, kwa maana tuenendi kwa akili za kibinadamu, lakini tunaenda kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini kitu kikubwa ninakukumbusha kusubscribe account yangu ya YouTube inaitwa Jovin Mwingira. Subscribe ili usipitwe na masomo kama haya. Subscribe, bonyeza kengele ili tunapo-upload somo jipya unakuwa unalipata. Lolote tunalofanya katika ile account unakuwa wa kwanza kulipata na unaweza kujifunza. Lakini pia kama unanifuatilia kupitia mtandao wa TikTok, basi endelea kufollow hiyo channel yangu, hiyo account yangu ya TikTok. Follow ili usiweze pia kupitwa na vitu ambavyo tumekuwa tukiupload, masomo ambayo tumekuwa tukiupload. Kama unanifuatilia Facebook ama Instagram pia vile vile endelea kufollow, endelea kufollow. Lakini watu wa Instagram pamoja na Facebook, napenda niwashauri zaidi kwenda YouTube na kwenda TikTok, kwa sababu kule tunaweka mfululizo wote wa masomo yote. Lakini hapa Facebook pamoja na Instagram tumekuwa tukiweka vipande vipande tu, lakini TikTok na YouTube ndipo kwenye masomo kamili. Kwa hiyo kama umefuatilia Facebook ama umefuatilia Instagram, kumbuka kwenda YouTube ama kwenda TikTok ili uweze kupata somo lililokuwa kamili kabisa kabisa kabisa, mfululizo kamili kabisa kabisa. Mimi naitwa Jovin Mwingira. Mbele ya kioo cha simu yako kuna namba zangu za simu. Ukiwa unataka kunishirikisha jambo lolote, unaweza kupiga namba hizo ukanishirikisha, tukaomba kwa pamoja, tukajifunza neno la Mungu kwa pamoja, tukafarijiana kwa pamoja. Hizo namba za simu zinapatikana wakati wote. Wewe jisikie uhuru tu kunipigia, kuongea mawili matatu kwa pamoja. Lakini pia unaweza kufika kwenye huduma yetu. Huduma yetu inapatikana Tabata Barakuda, Tabata Barakuda ama Tabata Sigara tuseme, inaitwa House of Prayer Center. Kanisa linaitwa House of Prayer Center. Ukiwa unataka kufika unashuka kituo cha Barakuda, alafu unapandisha njia inayokwenda Chang'ombe. Wakati unapandisha hiyo njia kwenda Chang'ombe, mbele kidogo upande wake wa kushoto kuna njia imechepuka. Huo mtaa unaitwa Kitas ama mtaa wa Mfaume Kitas, ama wengine wanasema Kilimanjaro, lakini ile njia ya kwanza ya upande wa kushoto ndio unachukua hiyo njia, unaelekea na hiyo njia mbele kidogo. Baada ya hiyo njia utaona kuna njia panda ambayo inaenda kushoto na kulia, wewe utaichukua njia ya upande wa kushoto, na mbele kidogo utaliona kanisa limezungushiwa mabati ya blue. Hapo ndipo tulipo, hapo ndipo House of Prayer Center. Lakini kama unapata ukanganyiko katika hiyo direction, wewe njoo mpaka kituo cha Barakuda, kisha tupigie simu kupitia hizo namba za simu ambazo zipo kwenye kioo cha simu yako, ama kifaa chako unachotumia kuniangalia muda huu, na ukinipigia tutakupa direction ya kuweza kufika mahara hapa, kufika mahara hapa, kufika mahara hapa. Kuwa huru kunipigia muda wowote, kuwa huru kututembelea wakati wowote, kuwa huru kucomment kitu chochote katika channel ambayo hii ya YouTube ama page za Facebook ama page za Instagram ama kule TikTok. Jisikia huru kucomment kile ambacho unajisikia kucomment, jisikia huru kulike, jisikia huru kushare hii content ili watu wengine waweze kubarikiwa pia na kuweza kupata maarifa yatakayowasaidia. Mpaka wakati mwingine tukutane tena. Shalom, shalom.